Sadakta, hujambo mwanadunia popote ulipo, karibu tena sana katika makala mengine. Makala ni ya Dunia Wiki Hii. Ni papa hapa ambapo unapokea taarifa za kimataifa kutoka kila pembe kote ulimwenguni. Makala haya yameandaliwa na kuletwa kwako na shirika la utangazaji humu nchini KBC na shirika la Xinhua kutoka China. Katika makala ya juma hili, idadi ya Wapalestina waliouawa kwenye ukanda wa Gaza yapita zaidi ya 40,000 kwa mujibu wa maafisa. Na kundi la Hezbollah latangaza kwamba lilitekeleza mashambulizi makali ya makombora dhidi ya Israel huku kukiwa na hofu kwamba huenda mzozo huo ukakithiri zaidi na kuathirika kanda yote. Kadhalika, yamkini watu 60 waaga dunia huku mamia wakitoweka kufuatia kuporomoka kwa bwawa nchini Sudan. Baadhi tu ya taarifa ambazo nimekuandalia japo kiduchu, twende sawa hadi tamati mwa kipindi Dunia Wiki Hii. Karibu. Mimi ni Isaac Lemoka. Moja kwa moja tuanze na taarifa kutoka huko Gaza ambapo idadi ya Wapalestina walioaga dunia kufuatia mashambulizi ya Israel yanayoendelea kwenye ukanda wa Gaza imepita zaidi ya 40,260 kwa mujibu wa taarifa ya maafisa wa afya huko Gaza.
Jeshi la Israel limeendeleza mashambulizi huku idadi ya vifo ikifikia zaidi ya watu 44,265 na zaidi ya majeruhi 93,144 tangu mzozo baina ya Wapalestina na Israel ulipozuka, kwa mujibu wa taarifa hiyo. Waathiriwa kadhaa wamekwama kwenye vifusi na kutapakaa barabarani huku ambulansi na maafisa wa ulinzi wa raia wakishindwa kuwafikia. Shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu wakimbizi wa Kipalestina linasema kuwa visima vya maji na muundo msingi wa usafi umeharibiwa kwenye vita hivyo. Israel imekuwa ikitekeleza operesheni kali dhidi ya kundi la Hamas huko Gaza katika kulipiza kisasi dhidi ya shambulizi la kundi la Hamas kwenye mpaka wa kusini mwa Israel tarehe 7 mwezi Oktoba mwaka uliopita, ambapo yamkini watu 1200 waliuawa huku wengine takriban 250 wakishikwa mateka. Kwingineko ni kwamba Jordan ilianzisha mpango wa kuwasaidia wakazi wa Gaza kufuatia ongezeko la majeraha ya viungo kutokana na mzozo unaoendelea. Mpango huo unaotekelezwa kufuatia agizo la Mfalme Abdullah wa Pili unatumia teknolojia ya juu inayowezesha kupachikwa kwa haraka kwa viungo bandia kwa wale waliopoteza viungo vyao. Vitengo viwili maalum vilivyo na vifaa vyote muhimu vilipelekwa kwenye hospitali za nyanjani za jeshi la Jordan huko Gaza ili kuwasaidia wale waliopoteza viungo. Nikiripotia Dunia Wiki Hii kwenye runinga ya KBC Channel 1, jina langu ni Odalo Freda Ouma.
Pamoja na taarifa hiyo, vikosi vya Israel na kundi la Hezbollah vilikabiliana vikali kwa risasi kwenye mpaka baina ya Israel na Lebanon, huku mzozo wa muda mrefu baina yao ukikithiri.
Kundi la Hezbollah lilitangaza kwamba lilirusha mamia ya makombora nchini Israel katika kulipiza kisasi kufuatia mauaji ya kamanda wake Fouad Shokor kwenye shambulizi la angani lililotekelezwa na Israel jijini Beirut nchini Lebanon mwezi uliopita. Katika kujibu, Israel iliripoti kutekeleza mashambulizi ya angani yaliyolenga mitambo ya kundi la Hezbollah ya kurusha makombora kusini mwa Lebanon. Shirika la habari la kitaifa nchini Lebanon liliripoti kwamba Israel ilitekeleza mashambulizi kadhaa ya angani nchini humo na kusababisha uharibifu mkubwa wa mali, mimea na muundo msingi, hasa mitambo ya umeme na maji. Shambulizi hilo lilikuwa kali zaidi tangu mzozo baina ya kundi la Hezbollah na Israel ulipoanza mwishoni mwa mwaka uliopita. Kukithiri kwa uhasama huo huenda kukasababisha mzozo mkubwa utakaohusisha wahusika wa kanda hiyo na kimataifa na kutishia kutatiza juhudi zinazoendelea za kuafikia mkataba wa kusitisha vita katika ukanda wa Gaza. Kwa mujibu wa taarifa, Jordan ilionya kwamba kukithiri kwa hali kusini mwa Lebanon huenda kukazua mzozo mkubwa zaidi katika kanda hiyo.
Na barani Afrika, huko Misri, Rais Abdel Fattah al-Sisi wa Misri na mwenyekiti wa kundi la wakuu wa majeshi wa Marekani Charles Brown walijadili hali inayojiri katika eneo la Mashariki ya Kati huku vita vikiendelea kwenye mipaka baina ya Israel na Lebanon.
Kwenye mkutano huo, Sisi alikariri kwamba hali inayojiri katika kanda hiyo inahitaji hatua kabambe za kijamii ya kimataifa na wadau wote husika kutekeleza kila juhudi na kuimarisha shinikizo ili kukomesha taharuki, kwa mujibu wa taarifa ya afisi ya rais wa Misri. Alisema kuwa juhudi pia zinafaa kutekelezwa kukomesha mzozo unaotishia usalama na udhibiti wa kanda hiyo, akionya kuhusu hatari za kuanzisha vita kwenye maeneo mengine nchini Lebanon. Alikariri umuhimu wa kuunga mkono juhudi za pamoja za Misri, Marekani na Qatar zinazonuiwa kuwafikia mkataba wa kusitisha vita mara moja kwenye ukanda wa Gaza na kufanikisha kubadilishana kwa wafungwa na wanaozuiliwa ili kuwezesha juhudi za kukomesha vita na kuleta udhabiti katika kanda hiyo. Vilevile alikariri hali duni ya kibinadamu inayowakumba Wapalestina huko Gaza, akisema mzozo huo unafaa kusitishwa mara moja ili kuwezesha kuwasilishwa kwa misaada ya kibinadamu na kimatibabu. Alisema ipo haja ya juhudi za kimataifa kuanzisha mchakato wa kisiasa utakaofanikisha kuanzishwa kwa taifa huru la Wapalestina kuambatana na suluhu ya kubuniwa kwa mataifa mawili kama msingi wa kuwafikia udhabiti endelevu wa kanda hiyo. Kwa upande wake, jenerali huyo wa Marekani alisema nchi yake inapongeza jukumu la Misri katika kuunga mkono udhabiti, usalama na amani, kwa mujibu wa taarifa hiyo. Alisema anatarajia kuimarisha ushirikiano wa kijeshi baina ya Misri na Marekani ili kutimiza maslahi ya pamoja ya nchi hizo mbili na kuimarisha udhabiti na amani katika eneo la Mashariki ya Kati, kwa mujibu wa taarifa hiyo. Kwingineko, kwenye mawasiliano kwa njia ya simu na mwenzake wa Bulgaria Rumen Radev, Al-Sisi alionya kwamba mzozo unaoendelea katika eneo la Mashariki ya Kati huenda ukasababisha kuzuka kwa vita katika kanda hiyo, kwa mujibu wa taarifa ya afisi ya rais wa Misri. Kwa upande wake, Radev alipongeza juhudi za Misri za kutuliza hali katika kanda hiyo na azma yake ya kuendeleza ushirikishi na mashauriano na Sisi ili kuchangia katika kurejesha usalama na amani katika kanda hiyo. Wakati huo huo, Misri ilishtumu matamshi ya waziri wa usalama wa kitaifa wa Israeli Itamar Ben-Gvir aliyesema kuwa sinagogi inafaa kujengwa kwenye uwanja wa msikiti wa Al-Aqsa jijini Yerusalemu. Misri ilishinikiza kwamba Israeli itii kisheria hali ilivyo katika msikiti wa Al-Aqsa na kujiepusha kuharibu maeneo matakatifu ya Kiislamu, kwa mujibu wa taarifa ya Wizara ya Mashauri ya Nchi za Kigeni ya Misri. Wizara hiyo ilionya kuwa matamshi kama hayo huenda yakatatiza juhudi za kuwafikia mkataba wa kukomesha vita huko Gaza na kutatiza kusuluhishwa kwa suala la Wapalestina. Dunia Wiki Hii, mimi ni Luke Agunga.
Na huko Sudan, bwawa la Arbaat mashariki mwa Sudan liliporomoka na kusababisha mafuriko makubwa yaliyowaua takriban watu 60 huku mamia ya wengine pia wakiwa hawajulikani waliko, kwa mujibu wa afisa mmoja nchini Sudan.
Omer Isa Tahir ambaye ni mkuu wa shirika la maji katika jimbo la Red Sea alisema kuwa mkasa huo uliathiri vibaya vijiji karibu na jiji kuu la jimbo hilo Port Sudan. Alikariri haja ya dharura ya kuchukua hatua za haraka kwenye eneo la bwawa hilo na vijiji vilivyo karibu, huku akizungumzia hatari za kung'atwa na nge na nyoka kwa wale waliopanda juu ya milima kutorokea mkasa huo. Vyombo vya habari nchini humo viliarifu kwamba kuporomoka kwa bwawa hilo kulikotokana na mvua kubwa kulisababisha mafuriko makubwa na kuharibu vijiji vilivyo karibu, huku juhudi za uokoaji zikitatizika. Bwawa hilo lililo umbali wa takriban kilomita 20 kaskazini mwa Port Sudan lilikuwa na uwezo wa kuhifadhi cubic mita milioni 25 za maji na lilikuwa kiini kikuu cha maji jijini humo. Umoja wa Mataifa uliripoti kwamba mvua kubwa na mafuriko zimeathiri takriban watu 317,000 kote katika nchi hiyo inayokumbwa na vita tangu mwezi Juni, baada ya kuathirika kutokana na vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyodumu kwa miezi 16. Sudan sasa imekumbwa na mvua kubwa na mafuriko ambayo yamesababisha vifo vya watu kadhaa, huku maelfu ya wengine wakilazimika kutoroka makazi yao.
Tuelekee DR Congo. Chamko linaloendelea la ugonjwa wa Mpox katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Congo limesababisha zaidi ya visa 17,800 vinavyoshukiwa kuwa vya ugonjwa huo pamoja na vifo 610 kwa mujibu wa Waziri wa Afya Roger Kamba.
Est de 17 801.
Waziri huyo aliwahimiza watu wazingatie hatua za kujikinga, hasa huku mwaka wa shule ukikaribia kuanza mapema mwezi Septemba, na wapate chanjo mara tu zitakapowasilishwa. Visa vinavyoshukiwa vya ugonjwa huo vimeripotiwa kwenye maeneo yanayoathirika kutokana na mizozo yanayokaliwa na idadi kubwa ya watu milioni 7.3 waliopoteza makazi nchini humo. Kwenye taarifa, shirika la UNHCR lilisema kuwa hali inazorotesha, hali hiyo ambayo tayari ni mbaya kwani wakazi wameathirika vibaya kutokana na mzozo uliodumu kwa miongo kadhaa. Shirika la Afya Duniani WHO lilianzisha mpango wa kimataifa wa kujiandaa na kukabiliana na ugonjwa huo ili kukomesha ueneaji wa ugonjwa huo baina ya watu kupitia juhudi zilizoshirikishwa katika viwango vya kimataifa, kanda na kitaifa. Mkurugenzi mkuu wa shirika la afya duniani WHO Tedros Adhanom alisema kuwa michamko ya ugonjwa wa Mpox katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na mataifa jirani inaweza kudhibitiwa na kukomeshwa. Pauline Nasimiyu, Dunia Wiki Hii.
Katika nchi ambako ni nadra sana kupata nafasi za ajira, watu wengi nchini Zambia wanaanzisha shughuli mbalimbali za kiubunifu ili kujipatia riziki. Jione.
Chanda Zimba mwenye umri wa miaka 34 na mkazi wa jiji kuu la Zambia Lusaka ni mmojawapo wa wale wanaojihusisha katika kazi hizo za kiubunifu. Yeye hugeuza taili za magari zisizotumika kuwa meza zilizotiwa nakshi za matumizi ya nyumbani na pia afisini, akitumia ujuzi wa kisanii aliyojifunza shuleni. Alianzisha kazi ya kutia nakshi kwa kutumia chupa na viango kabla ya kuanzisha shughuli hiyo ya kutengeneza meza kwa kutumia taili za magari zilizopatikana kwa urahisi. Zimba amekuwa akiendesha biashara hiyo kwa muda wa miaka 2 iliyopita. Ingawa kazi hiyo haileti manufaa makubwa, ana imani kwamba kazi itaimarika, huku akitangaza biashara yake kwenye mitandao ya kijamii, huku hata wateja kutoka mataifa jirani yakiwemo Tanzania, Zimbabwe, Botswana na Afrika Kusini wakiagiza. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni Austin Mirambo.
Makamu wa Rais wa Marekani aliye pia mgombea urais wa chama cha Democratic Kamala Harris alihudhuria mahojiano na shirika la habari la CNN.
Awali shirika hilo lilisema kuwa Harris pamoja na gavana wa Minnesota aliye pia mgombea wake mwenza Tim Walz wataungana na wanahabari wa shirika hilo Dana Basha kwenye mahojiano. Wanachama wa Republicans wamemkosoa Harris kwa kukwepa mikutano au mahojiano na wanahabari tangu Rais Joe Biden alipojiondoa kwenye kinyang'anyiro hicho mwezi uliopita na kumwidhinisha Harris kuteuliwa kugombea urais kwa tiketi ya chama hicho. Kamati ya kampeni ya aliyekuwa rais wa Marekani na mgombea urais wa chama cha Republican Donald Trump ikizungumzia mahojiano hayo ilisema kuwa hangefanya vyema kwenye mahojiano hayo. Itakumbuka kwamba kura za maoni zimeonyesha kinyang'anyiro kikali baina ya Harris na Trump ambaye atakuwa na mjadala tarehe 10 mwezi Septemba. Nikiripotia Dunia Wiki Hii kwenye runinga ya KBC Channel 1, jina langu ni Odalo Freda Ouma.
Kwa taarifa hiyo, mtazamaji, tunakwenda kwenye mapumziko mafupi sana. Wewe usiende mbali, manake Dunia Wiki Hii ikirejea bado tunazo taarifa za kimataifa katika awamu ya pili. So dakta, hii ni KBC Channel 1 na kipindi hewani ni Dunia Wiki Hii. Karibu sana katika awamu ya pili. Namna tukisalia nchini Marekani, wakili maalum nchini Marekani Jack Smith aliwasilisha mashtaka mapya kuhusiana na kesi ya jinai dhidi ya aliyekuwa Rais Donald Trump aliyeteuliwa kugombea urais kwa tiketi ya chama cha Republican kufuatia uamuzi wa mahakama ya upeo iliyompa Trump kinga dhidi ya kushtakiwa kutokana na mienendo yake rasmi akiwa rais.
Kwenye mashtaka hayo mapya, baadhi ya madai mahususi dhidi ya Trump yaliondolewa, lakini mashtaka manne ya jinai ya kudumishwa yakiwemo njama ya kuilaghai Marekani na njama ya kuzuia juhudi rasmi za uchaguzi wa hatia. Kwenye mashtaka hayo, rais huyo wa zamani ameshtakiwa kwa kupanga njama ya kubatilisha matokeo ya uchaguzi wa urais wa mwaka 2020 na kuwanyima mamilioni ya wapiga kura haki yao, mpango ambao unadaiwa kusababisha mashambulizi kadhaa dhidi ya polisi katika majengo ya bunge la nchi hiyo tarehe 6 mwezi Januari mwaka 2021. Kulingana na taarifa iliyowasilishwa mahakamani, mshtakiwa alitumia kampeni yake kukariri madai ya uongo kuhusu udanganyifu kwenye uchaguzi ili kufanya madai yake ya uongo kuonekana halali, kuzuia hali ya kutoaminiana na hasira nchini humo na kusambaratisha imani ya wananchi katika usimamizi wa uchaguzi huo. Trump amekuwa akikanusha mashtaka hayo.
Na wanamgambo katika jimbo la Balochistan kaskazini magharibi mwa Pakistan waliwaua wasafiri 23 baada ya kufunga barabara moja kuu kwa saa kadhaa, kwa mujibu wa maafisa.
Kisa hicho kilitokea katika eneo la Musahel katika jimbo hilo ambapo magaidi hao waliwaondoa wasafiri hao kutoka kwenye magari hayo baada ya kuchunguza utambulisho wao, kwa mujibu wa duru zilizozungumza na shirika la Xinhua. Waliwaua kwa kuwapiga risasi wale waliotoroka kwenye jimbo la Punjab mashariki mwa nchi hiyo. Barabara inayounganisha majimbo ya Punjab na Balochistan ilifungwa baina ya usiku wa manane na saa 9 alfajiri kwa mujibu wa duru hizo. Magaidi hao pia waliteketeza magari kadhaa walipokuwa wamefunga barabara hiyo. Hakuna kundi lolote lililodai mara moja kuhusika katika kisa hicho. Hata hivyo, kwenye ujumbe katika mitandao ya kijamii, kundi haramu la Balochistan Liberation Army lilidai kufunga barabara kadhaa kote katika jimbo hilo. Dunia Wiki Hii, mimi ni Luke Agunga.
Na Rais Kais Saied wa Tunisia alitangaza mabadiliko katika baraza lake la mawaziri 19 wakiwemo wale wa mashauri ya nchi za kigeni, ulinzi na afya kabla ya uchaguzi utakaoandaliwa tarehe 6 mwezi Oktoba.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Kwenye taarifa katika ukurasa wake wa Facebook, afisi ya rais ilisema kuwa rais aliamua kufanya mabadiliko serikalini, ingawa haikubainisha sababu ya uamuzi huo. Taarifa hiyo ilisema kuwa Saied alimteua Khaled Sehili kwa waziri mpya wa ulinzi kuchukua mahala pa Imed Memich, Mohamed Ali Nafti kwa waziri mpya wa mashauri ya nchi za kigeni kuchukua mahala pa Nabil Amar, na Mustafa Ferjani kwa waziri mpya wa afya kuchukua mahala pa Ali Mrabet. Saied alisema kuwa atatafuta kipindi cha pili cha miaka 5 uongozini kwenye uchaguzi ujao wa urais.
Namna nchini Afghanistan, zaidi ya wanawake 130,000 katika taifa hilo wanajihusisha katika biashara zinazomilikiwa na wanawake nchini humo, kwa mujibu wa taarifa za vyombo vya habari nchini humo. Jioni.
Tangu serikali ya muda ilipotoa mamlaka mwezi Agosti mwaka 2021, zaidi ya wanawake 2500 wafanyabiashara wamepata leseni za kibiashara, huku zaidi ya wanawake 130,000 nchini humo wakijihusisha katika shughuli za biashara bila leseni, kwa mujibu wa shirika moja la habari. Hatibu wa chama cha wanawake cha biashara na viwanda nchini humo, Nazanin Hamadzai, alisema kuwa wanawake haswa hujihusisha katika sekta 9 zikiwemo kilimo, ufugaji, afya, viwanda, uchukuzi na huduma. Alisema kuwa chama hicho kinaazimia kuwasaidia wanawake wafanyabiashara nchini humo. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni Austin Mirambo.
Tuangazie mchango wa China na mataifa mbalimbali kote duniani, ambapo China imeendeleza mahusiano na mataifa mbalimbali kote duniani ukiwemo ule wa kimatibabu, kielimu, teknolojia, muundo msingi, kadhalika masuala mengine. Tizama.
Balozi wa Tanzania nchini China Hamis Musa Omar alielezea matarajio yake kwamba kampuni zaidi za kawi za Kichina zitawekeza barani Afrika. Alisema hayo alipozuru jiji la Zhangjiakou katika jimbo la Hebei kaskazini mwa China kujionea ufanisi katika kuleta maendeleo yanayohifadhi mazingira.
Alisema kuwa China imetoa mfano bora wa kutumia kawi safi ambapo nchi za Kiafrika zinafaa kuuiga. Na China inayoongoza katika mageuzi ya kutumia kawi safi ni mshirika muhimu wa Zambia na bara Afrika katika kutekeleza juhudi za kutumia kawi safi, kwa mujibu wa mtaalamu mmoja wa kawi nchini Zambia. Alisema kuwa Zambia na nchi zingine za Kiafrika zimenufaika kutokana na usaidizi wa China katika kuwafikia kikamilifu utumiaji wa kawi safi kufikia mwaka 2030 kuambatana na malengo ya maendeleo endelevu ya Umoja wa Mataifa, kwa mujibu wa Johnston Chikwada ambaye ni mwenyekiti wa taasisi ya kawi nchini Zambia. Na Brunei iliandaa sherehe ya kuweka jiwe la msingi kwa mradi wa upanuzi wa kituo cha makasha kwenye bandari ya Muara unaotekelezwa kwa ushirikiano baina ya China na Brunei, kwa mujibu wa maafisa. Mradi huo unatarajiwa kukamilika mwaka 2027. Na zaidi ya washiriki 5,000 walijiunga kwenye mbio za kirafiki za kilomita 7 za mwaka huu baina ya Malaysia na China huko Kota Kinabalu 7 nchini Malaysia, kwenye hafla ya kila mwaka iliyotumiwa pia kusherehekea miaka 50 tangu kuanzishwa kwa uhusiano baina ya nchi hizo mbili. Na China ilitoa msaada wa chakula wa dharura kwa Zimbabwe, huku nchi hiyo ikikabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula kutokana na athari za ukame uliosababishwa na hali ya El Nino. Balozi wa China nchini humo Zhu Ding alikabidhi zaidi ya tani 1760 za mchele kwa Rais Emmerson Mnangagwa kwenye sherehe iliyofanyika katika ikulu ya rais jijini Harare. Na kampuni moja ya ushonaji mavazi nchini China imeshirikiana na kampuni ya Kichina ya ushonaji mavazi ya Trigan jijini Shanghai ili kushona mavazi ya hali ya juu. Na wanafunzi kutoka Kenya waliopokea misaada ya masomo kutoka kwa serikali ya China kuendelea na masomo yao katika vyuo vikuu nchini China waliandaliwa dhifa kwenye ubalozi wa China nchini Kenya. Na ujumbe kutoka jimbo la Hunan nchini China ulitoa misaada ya kijamii katika eneo la Masai Mara nchini Kenya na kuandaa kambi ya matibabu. Na aina ya mpunga ulioboreshwa uliotayarishwa na China unaimarisha uzalishaji wa chakula na kuhakikisha kuna chakula cha kutosha katika nchi za Kiafrika. Na tiba za kiasilia za Kichina zinapata umaarufu nchini Ujerumani kwani hazina madhara.
Hatimaye, mwenge wa mashindano maalum ya Olimpiki ya mwaka huu jijini Paris, Ufaransa, uliwashwa mwishoni mwa juma lililopita mjini Stoke Mandeville nchini Uingereza, ambako mashindano maalum ya Olimpiki yalianzishwa.
Kwenye hafla hiyo iliyodumu kwa saa moja iliyoandaliwa na kamati ya kimataifa ya Olimpiki maalum IPC, Paralympics GB and Willpower, washiriki wa mashindano hayo maalum kutoka Uingereza Helen Ransford na Gregor Iwan waliwasha mwenge huo mbele wageni 250 walioalikwa. Kufuatia kuwashwa kwa mwenge huo, rais wa IPC Andrew Parsons alikuwa wa kwanza kuubeba na kuanzisha ziara ya mwenge huo huku akikimbia masafa mafupi kwenye uwanja wa riadha wa Stoke Mandeville. Parsons baadaye aliukabidhi kwa Tony Estanguet ambaye ni rais wa mashindano ya Olimpiki ya mwaka huu jijini Paris na kamati andalizi ya mashindano maalum ya Olimpiki. Ilianzishwa rasmi huku ukipitishwa kwenye mtaro wa chini ya ardhi unaounganisha Uingereza na Ufaransa. Wanariadha 24 wa Uingereza walianzisha ziara hiyo kupitia kwenye mtaro huo, ambapo katikati ya mtaro huo waliukabidhi kwa wanariadha 24 wa Ufaransa walioupeleka nchini Ufaransa. Mwenge huo ulipowasili huko Calais uliwasha mienge mingine 12 tofauti kuashiria kipindi cha siku 12 cha mashindano ya kwanza ya Olimpiki maalum nchini Ufaransa. Mienge hiyo ilipelekwa viungani mwa Ufaransa huku wanariadha 1200 wakifanya ziara 12 sambamba kwenye takriban miji 50. Baadaye walikusanyika jijini Paris tarehe 28 Agosti ambako jungu la Olimpiki liliwashwa kwa sherehe ya ufunguzi wa mashindano ya Olimpiki maalum.
Basi kwa taarifa hiyo nafika mwisho wa kipindi Dunia Wiki Hii. Nasema hewala sana kwako wewe na wote walioshiriki katika kufanikisha makala ya juma hili. Tufanye vivi hivi tena juma lijalo, muda na wasaa kama wa leo. Kwa niaba ya shirika la utangazaji nchini KBC na shirika la Xinhua kutoka China, mimi ni Isaac Lemoka.